Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mtazamaji wa Marechal TV, kama unavyomuona hapa ni moja kati ya watu ambao ni hadimu sana kuwapata, na ilikuwa ni siku njema zaidi hii leo ya tarehe 16 Julai mwaka 2025. Ni moja kwa wachezaji ambao hii leo najua kazi wanayo na kazini kwao kutakuwa kuna kazi kesho uwanja wa
Ele ya tatu.
Ya Baba Juma Stadium. ZULU kama ZULU ni kwamba mmemaliza mazoezi mkiwa salama, lakini pia kesho itakuwa ni robo final SD Sport dhidi ya JH Bilombe. Maandalizi kwa upande wako labda yamekaaje?
Timu tumejiandaa vizuri kuhusiana na kuwakabili timu ya Bilombe ya.
Ni mechi ya ngapi ZULU najiandaa kwa ajili ya kucheza na JH?
Inakuwa ni mechi ya 4 sasa hivi nacheza na Bilombe ya.
Matokeo yamekaaje?
Wamenishinda mechi mbili, tumedraw mechi mbili ikiwa uwanjani mimi.
Yes, ni kwamba dakika 90 zile ambazo mlidraw magoli mshawahi kuwafunga magoli JH Bilombe?
Tushawahi kuwafunga 3-2.
3-2.
Yeah.
Ulikuwa hauchezi kipindi hicho?
Nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka.
Yeah, na kuhusiana na hii robo finali ambayo kidogo ni ya watoto wadogo, ni ligi ambayo ina mshike mshike kweli kweli, lakini pia mliwatoa Onze la pili kwa mabao 2-1 JH Bilombe, wao wakiwatoa kwenye mikwaju ya penalty timu ya JH ID Sport. Unahisi mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Mchezo utakuwa kufurahisha tu, kikubwa tu itakuwa inahitaji nidhamu sana, maana dakika 90 ni nyingi sana kwa upande wote wa timu mbili.
Okay. Kwa hiyo timu nzima ya SD Sport kama unavyoiona itaweza kweli kumudu timu ya JH?
Mchezo wa kesho ni mchezo wa kisasi.
Okay.
Ni mchezo wa kisasi maana inatakiwa nifute rekodi yao, wanadai rekodi ya mechi moja. Kwa hiyo na uhakika dakika 90 nitakuwa na ushindi wa kufuta rekodi ya Bilombe.
Yes, umesema ni ya kisasi. Ukisema ni mechi ya kisasi ni mechi labda ya aina gani upande wa timu ya SD?
Kiasi kwamba mimi nategemea matokeo muda wote.
Yeah.
Yeah.
Kwako huna hisia ya kupoteza mchezo?
Siamini kwa kuwa japo mpira una matokeo matatu, lakini kwa upande wangu nimejiandaa kushinda tu.
Yes, morali ya upande wa labda wa wachezaji na kamati umekaaje kwa ajili ya kuface robo finali ambayo kidogo itakuwa ina uzito zaidi?
Kama nilivyokuambia, yani kiujumla tumejiandaa kwa ajili ya ushindi tu.
Yeah.
Japo mpira una matokeo matatu, lakini kikubwa tu tulijiandaa kwa ajili ya ushindi tu.
Yeah. Kikosi cha timu ya JH Bilombe kina wachezaji ambao kidogo ni wapya na tayari mmewatazama aina ya uchezaji. Unahisi labda hawatawapa changamoto kuhusiana na mchezo wa kesho?
Kwa mpira wa kambini hamna changamoto yoyote, maana tumezoeana, tunaangaliana, wachezaji ni wamoja tu. Yeah.
Yes, SD Sports maingizo mapya ambayo kidogo hatukuyaona na labda kesho yanaweza yakawepo, yatakuwa?
Yatakuwepo.
Yes, kuna sura ambazo kidogo ni ngeni geni, labda wachezaji wale ni usajili kutoka wapi?
Kuna baadhi ya wachezaji tumewatoa Geita. Yeah. Wengine tumewatoa Kigoma.
Geita, ukisema mmewatoa Kigoma, idha Geita ni Geita aina gani? Ni Geita mchangani, idha ni timu ya Geita Golden?
Kuna mmoja ametoka Geita Gold.
Yeah,
Ya kipara wana man.
Yes.
Yeah. Wengine wametokea Kigoma, uliona mazoezini walikuwepo hapa.
Yes, kuna fundi mmoja wa kabumbu hivi nilimshuhudia mechi ya Onze Rapid akiwa amevalia uzi nambari 22, sijui anaitwa, sijui ni Hassan, sijui ni Justin.
Justin.
Ya fundi wa kabumbu, ingizo limetoka wapi ile?
Tumemtoa Uganda yule pale.
Yes, ni fundi wa kabumbu. Nahisi labda mikiki mikiki ya dogo Jean Master ambaye kidogo ni kiungo mshambuliaji ambaye anastiki kama namba 10, atamweza kweli?
Na uhakika 100% kwa kuwa yule bado ni chipukizi. Sasa yule pale ni mkongwe, ameyazoea mashindano tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo yule dogo sidhani kama anaweza kumpatia changamoto yoyote.
Yes, kikosi cha timu ya SD Sports kimejipanga vizuri, lakini mashabiki wa timu ya mpira, aidha mashabiki wa kabumbu kwa mazingira hapa nyumbani ni kwamba hawana imani na timu ya SD Sport. Unawaambiaje mashabiki ambao kidogo watakuwa wanatusikiliza moja kwa moja kupitia kisimbuzi hichi cha Marechal TV?
Unajua mpira una matokeo matatu.
Yeah.
Kila timu inajiandaa ili kuyakabili matokeo yote yatakayojitokeza siku hiyo ya kesho.
Yeah.
Na nitakachowaambia mashabiki watakaokuja uwanjani kuja kuisupport SD wategemee ushindi. Maana ni mchezo wa kisasi zidi ya Bilombe.
Asilimia ngapi?
100%.
Nani atafunga na magoli atakuwa ni mangapi?
Sina punguzo. Kwa kuwa mimi nitakuwepo ndani ya uwanja na nitacheza. Sijaongea kwa kuwakashifu, ni timu nzuri. Lakini nina 100% ya kutoka na ushindi siku ya kesho.
100% zote. Yani JH Bilombe wanachezea under zero, yani wapo chini ya sifuri. Ikitokea kesho mtu anakula 4, labda matokeo ya 4 ikiwa upande wa SD Sport, utajisikiaje?
Siamini na haiwezi ikatokea. Haiwezi ikatokea.
Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri ambao ni mkubwa zaidi?
Maandalizi na confidence ya timu tulionayo sasa hivi ya
Ya upande labda wa wachezaji ni kwamba majina yao yanakuwa kidogo yana ugeni hivi, unahisi labda kuna mabeki ambao watahimili ile pressure ya timu ya JH Bilombe?
Washacheza nayo mbona? Ndio maana nakwambia confidence ya timu tulionayo tuna 100% ya matokeo mazuri kesho.
Yes. Una jambo gani ambalo labda unaweza ukawatoa hofu mashabiki wa timu ya SD Sport, lakini pia mashabiki wa soka ambao wanatusikiliza moja kwa moja?
Wategemee ushindi tu dhidi yetu, kwa kuwa timu ya Bilombe inakuja ina matokeo kusema tu kwamba tunaenda kushinda, na sisi pia ni hivyo hivyo, mpira dakika 90. Lakini hatuna yale matokeo kusema tu kwamba pengine tunaweza tukawavunja moyo. Yeah.
Vikosi SD Sport JH Bilombe, ni kwamba umevionaje tukiachana labda na mtanange huo wa kesho kwenye level ya namba moja kwa nyingine?
Unajua mpira wa kambini huwaga unabadilika kutokana na mechi zenyewe. Maana ulitushuhudia dhidi ya Onze Rapide, uliwashuhudia wao dhidi ya Gisporo, lakini mchezo wa kesho utakuwa ni wa tofauti. Au utakuwa kama tulivyocheza na Onze Rapide au walivyocheza na Gisporo. Yaani mpira wa kambini unabadilika kadri timu zinavyokutana, kadri hatua zinavyosogea.
Kwa hiyo mtazamo wa SD ni kwenda mpaka wapi kwa unavyoiona timu yenu hii?
Kauli mbiu yetu ni hii, tunavuka mpaka finali unaambiwa.
Mpaka finali. Yeah. Kwa hiyo ikitokea labda msifike finali utajisikiaje?
Mimi kama mchezaji lazima inume, lakini sitegemei maumivu. Sitegemei maumivu.
Neno labda la mwisho kwa ajili ya kutazama tu mchezo wa kesho ambao ni wa nusu, ni wa robo final dhidi ya JH Bilombe.
Kikubwa tumuombe Mungu tu tufikie siku ya kesho, na kile kitakachojitokeza siku ya kesho kitakuwa ndio hicho hicho ambacho Mungu amekipanga.
Yes, hii tunavuka mpaka fainali, lakini pia 100% zenye ushindi zipo upande wa timu ya SD Sport. Haya ni maneno ya ZULU, lakini mmoja kati ya vijana wa Hovi. Mimi ni Captain El Milagroso na hii ni MARECHAL TV. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata zile update zetu ambazo zinaendelea kujiri MARECHAL TV, si michezo pekee bali na burudani. Bye.